Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Za nyuma nilikuwa navuta mpaka kitabu hapo. Kitabu inasaidia mara nyingine ukitaka kutizama ndani ya video mara moja napunguza kazi, najua nasoma kitabu gani, natia jina, nachukua mpaka kitabu hapo, ndio mnafahamu, napata kujua kitabu na kitabu gani nasoma, na kwa hazijatoa majina hizi ndani ya video.
Ndio. Sawa.
Sasa mimi nataka kutia majina mara nyingine inasaidia, hii kitabu fulani, basi najua maudhui fulani, napunguza kazi. Haya, na hiyo pia
Mm.
hiyo ndio zaidi, hiyo ndio na haja nayo. Naam, tuliingia katika tumo ndani ya faslu fi nawaqidul wudhu,
Mm.
na zikatajwa humu, akazitaja kama ni sita, lakini tumerudi tukasema kwamba hizi asili yake ni nne.
Naam.
Naam, bali si sita, ni tano naona ndani, lakini ni nne hizi jumla. Haya, darasa lililopita kwa tumeingia kuizungumza kwanza ile ahadua ma kharaja min ahadi sabilain, Kisha tukaingia na pili wathani an-nawm ala ghairi hay'ati al-mutamakin.
Naam. Naam.
Leo tuingie kwenye wathalith, au sio?
Leo tunaingia thani,
Naam,
leo tunaingia thani.
thani ya an-nawm tujaizungumza wala. Haya, wathani ya pili, wathani umepata sherehe bwana?
Basi basi.
Bado hujapata sherehe, uko na matni tu bado.
Naam.
Wathani ya pili katika mambo ya kutengua udhu, an-nawmu ala ghairi hay'atil mutamakkini. Naam, ni kulala kwa namna isiyokuwa ya kipambo cha mtu mwenye kumakinika. Yani an-nawmu wanaumu na kulala ala ghairi hay'atil mutamakkini, juu ya kipambo kisokuwa cha mwenye kujimakinisha, juu ya kipambo kisokuwa cha mwenye kujimakinisha. Kaka kalala lakini hakujimakinisha, ndio maana yake. Fahamu? Na kwa kujimakinisha ni kama hivi mpango nilivyokaa mimi wewe, na si lazima hivyo, hata huyu bwana alikuwa juu ya kiti hapa, ukakaa vizuri juu ya kiti, au mtu yuko juu ya mnyama au juu ya baraza, ndio anaambiwa amemakinika, amemakinisha makalio yake. Sawa? Naam. Wa fi baadhi nusakh almatni, wa fi baadhi nusakh almatni, na katika baadhi ya nuskha nasoma ndani ya sherehe. Darasa lililopita nilisoma matni yote mwanzo mpaka mwisho, sawa?
Naam.
Wa fi baadhi nusakh almatni, katika baadhi ya nuskha za matni, ziyadatun, kuna ziada, yani min al-ardi bimaq'adihi, imeandikwa ndio hivyo. Hapa kwenye matni hii inasema wanaumu ala ghairi hay'atil mutamakin, lakini nuskha nyingine vitabu vimebwa chapa imemalizia hivi min al-ardi wanaumu ala ghairi hay'atil mutamakkini min al-ardi bimaq'adihi, sawa. Kitabu kingine unaweza kukuta imeandikwa hivi, mbona huko hivi? Ndio chapa zilivyokwenda hivyo. Yani wa fi baadhi nusakh al-matni, na katika baadhi ya nuskha za matni, nuskha maana yake vitabu vingine, chapa nyingine, ziyadatun, kuna ziada min al-ardhi, katika ardhi, bimaqadihi, kwa makalio yake. Maqadi pale pale alipokaa pale ndio inaitwa maqadi, Iba kibao iko kwenye baraza, sawa, chini kakaa ndio maqadi bana. Naam. Wal ardhu, na hii ardhi hapa laysat biqaidin, haikuwa kwamba ndio kifungo kwamba eti mpaka wewe kakaa kwenye ardhi, sio lazima kwenye ardhi. Kama ilivyotajwa vitabu vingine vinaeleza na sherehe, bali hata kama kakaa juu ya mnyama, mguu huku mguu kakaa, alafu kasinzia akalala akaota, Madam amemakinisha makalo yake kwenye ule mnyama au kwenye baraza au kwenye ardhi au sehemu yoyote alokaa, akamakinisha, basi udhu wake upo sawa. Wa kharaja almutamakkin, na imetoka kwa yule ambaye hakuwa mwenye kumakinisha. Ma lau, mfano ambao lau nama, lau amelala qaidan, hali ya kuwa mwenye kukaa, lakini ghaira mutamakkinin, hakuwa mwenye kumakinisha makalo yake ile sema lokaa, eh? Au nama, au mtu amelala qaiman, hali ya kuwa amesimama. Kuna watu wanaswali swala za usiku, mara mtu anaanguka, singizi ile mzonga, mafahamu eh? Wengine wanaona saa hapa mimi bora niegemee ukutani, anatafuta upembe, anaegemea swala za usiku za witri zinapowachosha. Sasa usingizi kama ule haukubaliwi. Vipi umeswali umesimama huku umelala? Maana vipi umeswali umesimama huku umelala? Manake umelala, ukilala kusimama kwamba manfadhi ile sehemu kutoka kitu inaweza ikatoka kitu wewe huna habari kwa sababu hujamakinisha. Sawa? Naam. Anasema kharaja bil mutamakkini, na imetoka kwamba haitohesabiwa hiyo kwamba mtu kamakinika. Wa kharaja bil mutamakkini, na imetoka kwa yule mwenye kumakinisha. Ma mfano ambao lau nama, lau amelala qaidan, hali kuwa mwenye kusimama, ghaira mutamakkinin, hakuwa mwenye manake mwenye kumakinisha. Au nama, au amelala qaiman, hali kuwa mwenye kusimama, naona. Au ala qafahu, au amelala chali kwa kichogo chake, kichogo uko chini. Walau mutamakina, japo kama mwenye kumakinisha, hautakubalika. Kamakinisha vipi? Kalala kwa kichogo chake, tegemeza, kalala chali, unafahamu? Alafu huku kumakinisha, inaweza kuwa labda huyu kalala kama mfano ndio mnyama miguu nani au ile boda ile, maana kile sema kalala pale kwenye boda, maana yake atundika miguu juu sukani, maana nyingine asituike kule, aweke pale pale sehemu ya kanyagio, alafu kajinyoshe hivi kalala, kamakinisha hajamakinisha. Sasa hii walau mutamakina, hii walau mutamakina, sio itakuwa kalala vipi, lakini kichogo kinakuwa kimeegemea pala. Sasa sijui ni kalala chali, tuangalie tena sherehe. Naam. Ndio walau mutamakin ghayatu fi kulli min alqaimi wa man nama ala qafahu, japo kama kamakinisha, mwenye kumakinisha vipi takuwa kan alsaka kullu minhuma maq'adahu binahwi makhidatin au amudin. Kaleta mpango sasa. Maana itakuwa miujiza, mbona haieleweki kalala namna gani? Kasema katoa vizuri sura ndani ya sherehe, ndani ya hashia. Anasema ghayatun fi kulli min alqaim, hii walau mutamakin, japo kwa mwenye kumakinisha, hii ni ghaya hii imekwenda mno upeo maki, japo kwamba kwa mwenye kulala kwa kusimama, wa man nama ala qafahu, na unalala kwa kichogo chake, kaan alsaka kullu minhuma, kama akakutanisha kila mmoja katika hao wawili, aliyelala kwa kusimama na aliyelala kwa kichogo chake kile, sawa, kulala chake, akakutanisha nini minhuma maq'adahu, yani makalo yake yale, binahwi makhidatin, mfano kama mtu au amudin au kiguzo, kama kiguzo akaweka ile sehemu ambayo ya njia yake ya nyuma pasitoki kitu, huyu utakuwa umetoka, hakubaliki. Yule aliyesimama yule akajiegemeza kwenye kiguzo hivi, na chali yule akatia kama mtu akapeleza, akapeleka chini kule mtu, alafu yote nini, anaomba udhu. Ukilala mlala huo udhu utakuwa umekutoka, hauna dhamana. Tuko pamoja jamani? Naam. Hiyo ndio hasha inavyoeleza. Ndani ya sherehe anasema waqala Sheikh Atiya, amesema Sheikh huyu Atiya rahimahullah, as-sawabu iliyokuwa sawa, rujuu lghayati lilakhiri, hii ghaya hii irudi kwa huyu aliyelala kwa kulala kwa kichogo huyu, hata kama kalala akaweka na mtu na nini, maana mkalala chali udhu wake utamtenguka.
Wa amma al-awwalu, ama ya mwanzo anayeswali kwa kusimama, wa huwa man nama qa'iman, naye ni yule aliyelala hali ya kuwa mwenye kusimama, mutamakkina, mwenye kumakinisha, fala yanqudhu wudhu'uhu, udhu wake utenguki. Huyu sijui labda kalala kama labda kuna bomba limepita kati ya miguu yake na nini, alafu ndo kasimama kaeka na mto, labda ndio inaswahili itakuwa taswiri itakuja hivyo. Kasimama kama pale kuna bomba limekaa hivi, yeye kasimama kumbe bomba hili kaja mbele huko, kapitisha mguu mguu, alafu hapa kaweka mtu hapo mpaka umefika pale alipo yeye kwenye makadi yake yale, kasimama lakini imezuia barabara. Sasa katika kusimama kwake akawa sasa analala pale, amesimama hajakaa juu juu, ananing'inia. Sasa miguu imesimama lakini imezuia kwenye makadi yake ile sehemu ya kwenye bomba, kaeka kama mtu hivi, kama mtaja kwa Sheikh. Sawa, huyu akilala na ikiwa amemakinika katika kule kuweka katika makadi yake kitu cha kuweza kuzuia, huyu hata akilala udhu wake haujatenguka, hata kama uko ndani ya swala. Mfahamu? Ndio vitu vya fiqh, utajua vitu ambavyo wewe mwenyewe yote ya nini haya, ndio anakuambia lao atafanya mtu hivi, basi udhu wake utakuwa huko. Na akawa amepitiwa na usingizi akalala, wewe hata akaota usingizi wake upo, nini udhu wake upo, sijui sawa eh? Anasema fala yanqudhu udhu, huyu alisimama huyu akawa amemakinisha makalio yake huyu, udhu wake hujatenguka. Alafu akasema wakad tufiduhu ibaratu Sheikh al-Khatib, anasema inafidisha, inatoa faida kuweka wazi kabisa ibara ya Sheikh huyu al-Khatib rahmatullah alayhi, wa hiya, na hiyo ibara inasema hivi: wala tamkina, hakuna kumakinisha, liman nama, kwa aliyelala, ala kafau, kwa kichogo chake, kalala chali, maana yake hakuna mulsiqan maq'adahu bimaqarri au mulsiqan maq'aduhu bimaqarri, kwamba imekutanishwa ile makalio yake, sehemu ya kukalia kwake, sehemu ile ya kukalia kwake na makarhi, na pahala pale alipokae yeye, makalio yake na pale alipokaa imekutanishwa mara hii, huyu haiti tamkini kwa sababu kalala chali, alafu kakutanisha uongo itatoka tu maadamu kalala chali. Lakini alisimama alafu akapeleka kitu akazuia, yule ina makini kwa vile kasimama na kaika kitu kimezuia kisitoke kitu. Wathalithu, na ya tatu, zawalu al-aqli, kutoka na akili. Katika mambo ya kutongozwa, kutoka na akili. Kwa mmoja aliuliza lakini hayupo, sasa sina haja kusema swala lake, naye hayupo. Wathalithu, na tatu, zawalu al-aqli, kutoka na akili, ai alghalabatu alayhi, kumshinda mtu akili kamwondokea, bisukrin, kwa kulewa, au maradhin, au kwa maradhi, kapougua mtu kapata maradhi mpaka akili yake imemtoka maskini. Malaria mara nyingine inambabisha mtu, au sio? Pressure pia inambabisha mtu, sasa kwa hayumo, kama mtu kwa sukari, magonjwa mazito mazito, au jununin, au wazimu, au ighma'in, au kwa kuhumiwa, au ghairi dhalika, sio kwa mengine. Ighma ni kudhoofika, shi'arun katika moyo, katika moyo kuna kitu kadhoofika, hana hisia mtu, imemtoka na viungo vyote vikawa vimekufa nguvu, ndio inaitwa ighma. Na ibara yake maalum unahitaji juhumu kataja. Naam.
Naam, au ghalabati alayhi, anasema au ighmai. Na ighmai anasema huwa zawalu shuuri min alqalbi maa alfuturi fi al-a'dha'i, zawalu shuuri min alqalbi maa alfuturi fi al-a'dha'i, kuondoka utambuzi katika moyo pamoja na kudhoofika kwa viungo. Hiyo ndio inaitwa nini? Ighma. Mtu kama akapigwa na butwa kalainika, kaambiwa wewe bwana, naam, ile shamba langu kule, naam, limewaka moto lote. Kabla na butwa haelewete, ukimsemesha hakusikii, hakuoni nini, imeshaondoka ile shughuli katika moyo wake kutambua. Sasa unachomsemesha hakufahamu, pamoja na kudhoofika viungo vyote vishakufa nguvu. Hiyo ndio inaitwa ighma. Ndio Kiswahili sisi tutasema ndio hivyo, mtu ameghumiwa, mtu anakuwa ndio ule utambuzi katika moyo wake hanao tena, kitakachomfanyia yeye hana habari, haelewi. Kwa hivyo ighmai, nini maana ighmai? Zawalu shuuri min alqalbi maa alfuturi fi al-a'dha'i, kuondoka utambuzi katika moyo pamoja na kuchoka, kudhoofika katika viungo, ndio maana ighmai. Fahamu? Ukitafuta tena nini maana yake ighmai. Kwa hiyo wathalithi ya tatu, zawalu alaqli, kutokwa na akili, ay alghalabatu alayhi, kumshinda mtu akili, bisukrin, kwa ulevi, kulewa, au maradhi au maradhi, au junun au wazim, au ighmai, au kwa ighmai, au ghairi dhalika, au kwa mengine sio kwa hayo, kasihiri, kama mtu kafanywa uchawi, ndio mambo mengine akaa sasa hajielewi mtu, amerogwa, kama amerogwa huyu mtu, tutumie lugha hiyo, amerogwa au amekwangiwa, kapambukiwa, hajielewi, watu wamemkwangia hata usiku, naudhu billahi min dhalik. Au pia wama yahsulu min tanawuli dawain au nahwi, au inaweza kwa mtu katumia dawa overdose, pia imembabesha ikamtoa fahamu, pia hata kama alikuwa na udhu, ana udhu tena, hakujitambua, kana dawa overdose, inatokea, si ndio bwana? Basi udhu kama alikuwa nao umetoka. Haya, warabi ya nne katika yenye kutengua udhu, lamsu rajuli almar'ata alajnabiyata ghaira almahrami walau maitatan. Ya nne katika yenye kutengua udhu, lamsu rajuli almar'ata, mwanamme kumgusa mwanamke, alajnabiya, wa kando, ambaye anaweza kuoana naye, ghaira almahrami, sio maharamu yake, ambaye anakuwa hawezi kuoana naye, huyu anaweza kuoana naye, ndio maana akamgusa udhu katanguka. Walau maitatan, hata kama ni maiti, maiti ukafa mwanamke ukamgusa nao na udhu wako umetanguka. Yeye maiti je, kama kaoshwa kitawadhishwa, yeye udhu wake na tohara yake kwa vile vile hajaondoka, kwa sababu sio mukallaf tena. Sawa. Walmuradu, na makusudio, birrajuli walmar'ati, ya mwanamume na huyu mwanamke ambaye mwanamume akimgusa huyu mwanamke udhu wake unatanguka. Dhakarun wa untha, mwanamume na mwanamke, balagha, waliofikia hadda shahwati, mpaka wa kutamani, urfan, kidesturi. Yule mtoto wa kiume yule hata kama hajafika miaka 15 kafika pahala katika umri sasa kashaingiwa na hamu ya kutamani, na yule mtoto wa kike basi ndio hivyo hivyo. Hasa hawa mmoja akimgusa mwenziwe udhu umetanguka. Si lazima hapa kama imetajwa mwanamume kumgusa mwanamke, hata mwanamke akimgusa mwanamume, akiwa ukipita ibada hivi hivi, mtu anasema naona mbona mwanamke anasema hajasema mwanamke akimgusa mwanamume udhu kwamba umetanguka, inaonyesha udhu haujatenguka. Na mwanamke ndivyo hivyo, akimgusa mwanamume na yeye udhu umetanguka. Na hapa aliyegusa na aliyeguswa wote udhu umetanguka, ndani ya madhehebu yetu ya Imam Shafi'i radhiallahu anhu. Sawa eh? Aliyegusa na aliyeguswa udhu umetanguka. Na hawa ndio wanasema walmuradu, na makusudio, birrajuli walmar'ati, huyu mwanamume na mwanamke, dhakarun ni mwanamume, wa untha na mke mwanamke, balagha, watu wawili hao wamefikia Hadda shahwati, mpaka kutamani au matamanio. Urfan, kidesturi. Kidesturi umri huu mtu anatamani. Ama ule mtu tena miaka 4 mtu anamtamani mtoto miaka 4, ule ni ugonjwa. Unafahamu? Na wengine anatamani mpaka mtoto mchanga. Unafahamu? Nakwenda kesi unasikia kwenye mawio. Tukambaka mtoto mchanga. Naudhu billahi min dhalik. Huo ni ugonjwa unakuwa. Nao mina jununi, wazimu sasa. Walmuradu bil mahrami, na makusudio mahram, man haruma nikahuha, yule ambaye ni haramu kuoana naye mwanamke kama kumoa, liajili nasabin, kwa sababu ya nasabu. Wewe naye ndugu, au wewe naye shangazi yako, au wewe naye khalo yako, ndugu na mamako, au wewe naye bibi yako. Utamwaje bibi yako? Unafahamu? Naam. Au radha'in, au kunyonya, amekunyonyesha wewe ni mamako yule, au ana mtoto yake na wewe umenyonya kwa mamake, yule mtoto wake wewe kwako ndugu yako pia. Au yule ana mamake, yule mamake kwako ni bibi yako yule aliyekunyonyesha. Au ana ndugu zake wanawake wale ni makhalo zako, mama zako wadogo. Au ndio kwa njia ya radhai, kwa njia ya kunyonya. Sawa? Haya. Au musaharatin, au kwa sababu ya ukwe, mamake mkeo, mamake mkeo, mjarada kufunga ndoa tu basi, wewe mama kishakuwa mamkwe. Na hata kama hujamuingia, mara mtu kafunga ndoa, mtoto yule kamoa, lakini akionyesha mamkwe wako ndio huyu hapa, anasema oh, mamkwe mzuri kuliko hata huyo mke wangu. Hajaingia naye ndani. Akimwacha yule anaweza kumuoa yule mamkwe wake, hawezi kumuoa hata kama hajaingia naye ndani. Kinyume lakini kama alikuwa akamposa mamkwe au kamuoa sasa mamkwe, lakini hajaingia ndani. Akiingia ndani siku hiyo mamkwe anamwita mwana, anamwita fulani, na wewe unamuuliza yule mke, huyu nani? Ah, huyu binti yangu. Ala, kumbe una binti mdogo namna hivi. Vipi akiwa hajamuingilia akimwacha anaweza kumuoa yule binti yake? Unafahamu? Anaweza kumuoa binti yake. Lakini kinyume kwamba kaoa binti kisha akamwona mamkwe kwamba huyu kanipendeza binti, muoe, wacha nimwache binti. Hajaingia naye ndani. Anaweza? Haiwezekani. Kimtangulia kumuoa binti huwezi kumuoa. Kwa sababu gani? Yule mama anakuwa kashughulika katika kumwandaa yule mwanawe. Ndio sababu aliotaja mafukaha. Yule mama anakuwa kashughulika katika kumwandaa yule binti yake aulewe. Sasa tena sasa hivi imekuwa tena unataka mama. Lakini mama ukimwoa yule binti si kazi yake kushughulika kuhusu ndoa ya mamake. Ambaye atakuwa na makungu wengine wale. Haya. Nirejee tena. Mtakuifanyia kazi ni?
Sana.
Asante.
Tuko mtu mzima unaulizwa.
Barabara. Nasema hivi, mtu akimposa binti akaoa, baada ya kuoa akiingia ndani, siku hiyo alikuwa ndani, anamkuta yule binti yule yuko na mamake. Mamake kama ndio alikuwa kungwi wake yule, kungwi wake. Sasa kamuuliza yule, je, nani? Asema mimi ndo mama huyu mtoto. Ala, bibi harusi wewe ndo mamake. Sasa akakujia akasema, oh, mama mbona mzuri, kakupendeza. Kwa sababu basi mimi namwacha huyu mke huyu kabla sijaingia ndani ili nipate kumuoa huyu. Inawezekana? Haiwezekani. Kwa sababu yule mama alijiandaa kumwandaa huyu mwanawe kwa ajili ya harusi. Ndio sababu tutaja mafukaha, mfahamu? Alikuwa katika maandalizi, kwa hivyo huwezi kumfanyia mambo hayo. Lakini kinyume na ukamuoa mama. Umefahamu? Ukamuoa mama, umeingia ndani, mara yule mama anasikia, nani lete maji ya kunywa. Mtazama, nani? Mwanangu, wa kumzaa mtoto wangu. Na wewe hujaingia naye ndani yule mama yule. Unaweza kumwacha kumuoa yule binti yake. Na itasihi ndoa. Nafikiri umenifahamu.
Sasa.
Ukiwa hujanifahamu pembeni pia unaweza kuniuliza. Kwa faragha. Ikiwa hujanifahamu, tukipata faragha pembeni pia unaweza kuniuliza kufahamisha kwa kituo.
Sana, sifahamu.
Asante. Haya. Kwa hiyo walmuradu bil mahrami, makusudio ya mahram, nani mahrami? Man haruma nikahuha, yule ambaye ni haramu kumuoa mwanamke kama huyo, kuoana naye, liajili nasabin, kwa sababu ya nasabu, au radha'in, au kwa sababu ya kunyonya, au musaharatin, au sababu ya ukwe, au mke wa babako pia. Huwezi kumuoa mke wa babako, au mke wa mwanao.
Hawezi kumuoa bwana. Unafahamu eh? Tayib. Lakini narudi nyuma, anasema kuhusu mambo ya ile ighma ile, wa huwa ghairu naqidhun fi haqi al-anbiya'i kan-nawm, manabii wakilala udhu wao hautenguki kwanza. Unafahamu? Sio basikia ile katika sera kwamba akilala yeye macho yake lakini moyo wake haulali, Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume yote basi ndo kazi yao, wakilala nyoyo zao hazilali. Sasa wewe vipi utasema mtu ukafanana kama mtu mwingine? Moyo wake ulali, unamdhukuru Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui tupo au bado tuna maruiru ya vuli ya mvua hizi. Mitume akilala alayhi salatu wasallam udhu wao hautenguki, kinyume na sisi. Sisi tunatenguka bwana, wao hautenguki. Sasa humu ndani kataja katika Bajuri, wa huwa ghairu naqidhin fi haqqi al-anbiya'i kan-nawmi. Hii ighmai lao imempata nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, udhu umetenguka hujatenguka? La, umempata tunajalia. Na kulala pia kwa manabii udhu unatenguka utenguki? Kwa wao udhu utenguki manabii alayhi salatu wasallam, sawa ana manabii. Wa min al-ighma'i ma yaqau fi al-hammam wa in qalla fayantaqidu al-wudu' ويتنبه له فإنه يغفل عنه كثير من الناس. في الحمام kuna watu wanafikiri labda kwenye hamamu mtu analala. Tusizungumze vitu ambavyo havipo kwetu sisi, watu wakiwa kwenye mahamamu. Na katika nne ndio mwanamume kumgusa mwanamke. Naam. Alafu akasema wayankudhu wudhu kullu minhuma ma'a ladhatin au la, udhu utatenguka kila mmoja aliyegusa na aliyeguswa, maa ladhatin, pamoja kwamba alipogusa akasikia raha. Si mwanamume akimgusa mwanamke asikia raha, mwanamke akimgusa mwanamume asikia raha, bado washafika katika hali ya matamanio, ala kwamba mwili uko nyororo na hivi ufahamu eh? Bas akisawa kaisi raha au la, au hajaisi raha katika kulegusa, au ile aliyoguswa alipoguswa akasikia raha au alipoguswa hakusikia raha, udhu wao umetenguka. Tupo imani? Naam. Amdan au sahwan, sawa katika kugusa, kagusa maksudi au kwa kusahau, au kurhan, au kwa kutendeshwa nguvu, katendeshwa nguvu bwana, guse. Walau kana rajulu hariman, hata kama yule mwanamume akiwa ni mkongwe, au mamsuhan, au hana kitu, au kana ahaduma min aljinni, au mmoja alikuwa katika sura ni jini, walau kana ala ghairi surati adami, japo kwamba hakuwa katika sura mwanadamu. Haithu tahaqqaqat almukhalafatu fi dhukurati wal unutha, kwa namna ambayo imepatikana tahkika kwamba wao wamekhtalifiana katika ume na uke, huyu mwanamume mwingine mwanamke, alati hiya awwalu shuruti an-naqd bil-lams, na hiyo sharti katika kukusana mmoja awe mwanamume mmoja mwanamke, ndio katika masharti ya kutengua udhu. Sharti ya kwanza hiyo, wa huwa yakuna baina mukhtalifaini dhukuratan wa unutha, fakharaja bidhalika ar-rajulani wal mar'atani wal khunsayani wal khuntha warajuli wal khuntha wal mar'ata. Imetoka sasa kwamba udhu hautenguki leo wamekutana wamegusana wanaume wawili au wanawake wawili au makhunsa wawili ambao bado hajajulikana hawa kwamba watakuja kubalika wanaume au wanawake, sawa? Au khunsa na mwanamme au khunsa na mwanamke, wakigusana udhu hujatenguka. Sasa haijajulikana hukumu yake, huyu atakuja kuwa mwanamme au mwanamke. Tuko imani? Siku moja aliulizwa Sheikh Suleimani katika ambaye ya kutengua udhu, Je, mtu akija akamgusa kikongwe, kibibi kikongwe, unajua alisema nini? Anasema kullu saqitin lahu laqitun, kila kilichoanguka kina mwokotaji. Kama unaona wewe hujaokota, mwenzio anaweza kuokota. Tupo? Alijibu hivyo. Mtu alimuuliza Sheikh Semani hapa hapa kwenye kiguzo hichi hichi. Maana yeye mtu mwanamume akija kamgusa bibi kikongwe, udhu wake umetenguka. Unaweza kuulizwa sasa ili wewe hujawezeshwa, sema udhu hujatenguka. Hapa nyumbani hapa kwa wazee wetu, walitoka wazee wetu siku wanaenda Jumaa, baba yangu na ami yangu, yani Said Abubakar Shibli na Said Ali Kulaten, wote rahmatullah alayhi, wanakwenda Ijumaa. Sasa pale nyumbani amekuja shoga wa mama yao mtu mzima. Sasa wao shavalia vizuri, waenda za Ijumaa, washavaa majuba yao, wakamwamkia mama yao, kisha wanatoka kwenda msikitini. Sasa yule shoga wa mama yao yule akamwambia, wanangu, mbona mnamkia? Sema sisi shatawadha, tuna udhu wetu sasa hivi. Mimi nakutengua udhu mimi kama mama yenu. Ambia kweli wewe kama wewe, lakini sisi tushatawadha, sisi tuna udhu wetu. Sasa ndo haya. Unafahamu eh? Sasa Sheikh aliulizwa Sheikh Semani Al-Alawi rahmatullah, je, mtu mwanamume akamgusa bibi kikongwe udhu unatenguka? Ndo akasema msemo huu, kullu saqitin lahu laqitun, kila kilichoanguka kina mwokotaji. Kama wewe ukiona kwamba wewe kilichotupa ukitaki, mwingine akipita atakiokota. Sasa wewe ukiona hicho kikongwe, kuna wengine hawakioni kikongwe hicho. Anaona kijana. Haya. Kwa hivyo tushafahamiana katika masala kuu sana. Alafu akasema na wamefikia katika mpaka wa matamanio tena kwa yaqinan, hapana shaka. Huyu hapa na matamanio mtoto huyu. Umri huu ni matamanio, hamna shaka. Umri ule unajulikana. Watoto sasa hivi wanachakaruka mapema. Hatari kweli kweli. Na mitandao hii. Ni mitandao ndio inawaamsha mapema kabisa. Bali lao pametoa shaka huyu kafikia hadi shawa au la, hapa hapo udhu haujatenguka. Wewe mgusana kitoto alafu unajiuliza huyu kafika age ya kuwa na matamanio huyu, ukawa umefanya shaka, basi udhu wako haujatenguka. Lakini unatakiwa uwe na yakini huyu umri huu sasa ana matamanio. Ushakuwa na yakini, basi udhu wako umetenguka. Tupo. Na kwa mwanamume kwamba kafikia umri wa matamanio, anasema ni kukunjuka ile dhakari yake. Fahamu? Tuna lugha yetu sisi tunatumia, tunaja kuitumia. Ile dhakari yake ikakunjuka kanyoke. Basi huyo tena ndio anatamani huyo manake. Akiamka zote switch iko wazi. Alfajiri kumwamsha alfajiri, muona kainuka madhubuti. Basi unajua huyu bwana hata kishakuwa farasi madhubuti kwenda mbio. Kwa mwanamume kataja hivyo eh? Wadhabitu shahwati intishari, wadhabitu shahwati intisharu dhakari fi rajuli wa mailu alqalbi fi almar'ati, na moyo kwa mwanamke. Kidole cha kike ukiona moyo wake unaweza kutazama tazama wanaume, vitoto vidogo vya kike tazama tazama wanaume hivi wanahangaika hangaika, ushajua huyo kila matamanio. Sasa wewe mzazi kama unakuwa unatia mnazo huelewi, basi unataka uelewe mambo haya ndani ya nyumba. Wa qawlu urfan, aliposema na kidesturi, au sio? Kidesturi maana والمراد بالرجل والمرأة ذكر وأنثى بلغ حد الشهوات عرفا kidesturi. Sasa sema urfan kidesturi, kapia mfano Sheikh Bajur rahmatullah alayhi. Urfan ay inda arbabi tibai salima, inda arbabi tibai salima, watu wenye tabia zilizosalimika maumbile. Watu aliposema qawlu urfan, na neno lake aliposema urfan kidesturi, ay inda arbabi tabai salima, kwa watu wenye tabia wale maumbile yaliyosalimika, na watu dhaifu, vitoto vidogo wanabebeka nao.
Na katika pia mfano katika wao tabia zao maumbile yao wamesalimika, zimesalimika, kal Imam Shafi'i wa Sayyidati Nafisa, kama Imamu Shafi na Sayyidati Nafisa. Apiga kabia mfano, mna maana kubwa mfano. Hawa Imamu Shafi kasalimika tabia yake, hawezi kukurika na vitoto vidogo vidogo, basi wachina mbali vidogo hata wakubwa, mafahamu. Lakini mtoto ashafika umri wa kutamani, na mtoto wa kike moyo wake umeanza kuondoka kuangalia wanaume, basi akigusana au mtu akiwagusa watu kama hao, udhu umetenguka. Mwanamume akamgusa mtoto wa kike na mwanamke akamgusa mtoto wa kiume, au watoto hao wakagusana wenyewe kwa wenyewe, udhu umetenguka. Sasa kataja watu katika waliosalimika tabia maumbile yao kama Imamu Shafi radhiallahu anhu wa Sayyidatu Nafisa radhiallahu anha. Huyu mwanamke wa Ahlul Bait huyu alikuwa yuko Misri. Imam Shafi akikaa naye akitwali naye elimu mwanamke huyu, akikaa naye tabia zao zimesalimika, wameweza kukaa wakawa na twalimu. Siku alipokufa Imam Shafi, mwanamke akasema, leo amekufa mtu ambaye alikuwa anajua kuchukua tahara, amekufa mtu ambaye anajua kutawadha. Imam Shafi amekufa, huyu mwanamke anasema leo amekufa mtu ambaye alikuwa anajua kuchukua tahara, anajua kuchukua udhu. Kasema hivyo, tukakutaja tena hayo mengine, tukaonyesha kwamba udhu ni kitu kikubwa sana, si kitu cha maskhara. Mpaka mwanamke akasema kwamba leo kafa mtu ambaye anaweza kuchukua tahara. Na huyu mwanamke katika Ahlul Bait, kaburi lake maarufu Misri, mtu akienda katika tunafanya ziara anakwenda anaonyeshwa kwenda kwenye kaburi lake. Watilia mbali wasiotaka kutaja mambo ya kaburi. Ikiwasikiliza itakuwa tuseme maneno ya faida hata siku moja. Ikiwasikiliza hichi kifaa cha kifaa, hatutasema maneno ya manufaa hata siku moja. Tutakuwa tuna kazi yetu kusema hichi hakifai, hichi hakifai. Kinachofaa hakitajwi. Haya. Kwa hivyo wala tanqudha saghirin wa saghirat, au tanguke udhu wa mtoto mdogo wa kiume na mwanamke akigusana. Lam yablugha kullu minhuma, lam yablugh kullu minhuma hadda shahawat, kila mmoja hajafikia katika ile mpaka matamanio, kama ilivyotajwa, mwanamume ikunjuke ala yake na yule mtoto wa kike moyo wake we unaanza kuondekea, kubabeka, kupenda penda. Mfano umetajwa mundani, anasema bikhilafi ma law balaghaha, lao walifikia hawa watoto wawili hawa wamefikia ile hada shahwa, wa in intafat baada dhalika, hata kikanyika tena ile matamanio baada ya hapo, linahwi harimin, kwa sababu ya ukongwe, liannahu ma min saqitatin illa walaha laqitatun, hakuna chenye kuanguka ila kinacho kitu kicho kwenye kuokota. Imetajwa mfano haya. Na katika watu ambao hawatengui udhu katika njia ya nasabu ni kama mama, mtoto, ndugu, mamake mama na ndugu zake mama, na kwenda juu, unafahamu? Yani wazee wa ule mama, na chini watoto wa mama ndio ndugu zako, unafahamu? Wajukuu wa mama, wewe unakuwa kama ndio watoto wako, watoto wa ndugu zako pia hawakutanguzwa. Sawa, baba mmoja mmoja, au kwa baba au kwa mama, sawa. Haya, alafu watoto wako mwenyewe na mwanamke kwa upande wa kunyonya wanakuja kama nje nasabu, ni yule mama aliyekunyonyesha na mamake na ndugu zake na watoto wake yule mama, ufahamu? Na katika ukwe mamake mkeo Mtoto wa mkeo mwingine kwa kazaa na binti yake, hata ikiwa ni mtoto wa nje, na binti yake huwezi tena, hakutengui udhu sababu shamoa mama yake mwingia naye ndani, sawa eh? Mama yake baba pia, ati mama yake baba mke wa baba na mke wa mtoto wako wote hao. Alafu kuna na hurma hii ya taabidi ya milele toka mwanzo, huwezi kumuoa. Kuna hurma imewekwa sio taabidi, na katika njiani, kama ndugu yake mkeo huwezi kumuoa madamu naye mkeo, unafahamu eh? Haramu kumuoa mpaka umwache huyo tena amalize ida. Sasa yule hivyo kwa huwezi kumuoa, haramu kumuoa, ukimgusa udhu atanguka. Hii sio taabidi, haramu kwamba ukiachana naye huyu au akija akafa tamuoa ndugu yake, unayo nafasi, unafahamu eh? Kwa hivyo ule hawezi kuwa kwamba hakutanguliwa, hakutangua ndugu yake eh? Kwa hivyo ndugu yake mke, shangazi yake mke, khalo yake mke, wale mkuharamikia kwa sababu mke unaye wewe. Lakini akifa au kimwacha na akamaliza eda, yule utamuoa. Sawa eh? Naam. Kuna maneno mengi, wacha mengine haya. Wa qawluhu, na neno lake, min ghairi hailin, pasina kizuizi, yakhruju, inatoka, ma law kan, akamgusa, maana pasina kizuizi, yani ngozi kwa ngozi imegusana, udhu umetanguka. Ndio anasema qawluhu min ghairi hailin, pasina neno lake, pasina kizuizi, yakhruju, inatoka, ma, mfano ambao, lau kana hunaka hailun, lau palikuweko hapo kizuizi, fala naqdha hina idhin, hapatakuwa na kutanguka udhu wakati huo. Umemgusa juu nguo, huo mkono wa mwanamke, lakini umegusa juu nguo, udhu hujatanguka. Au umegusa nywele, au umegusa jino, au umemgusa kucha, hivyo vitengua udhu. Sababu hivi havina hisia. Ukimkamata nywele, chezee zile nywele, kucha hata hisi chochote maana kama unamchezea kucha vile vile, jino hivyo hivyo, hivi havina hisia. Ufahamu eh? Kwa hivyo hivyo vitenguu vimetajwa ndani ya Risala Tujami, kitabu cha mwanzo ukisoma fiqh atakwambia amma sinnan au dhufran au sharan fala yanqudhu, hivyo vitenguu. Haya, nafikiri tufike hapo. Tukuja kuondokea huku kwangu, nasema wal khamis wa huwa akhiru nawaqid, nayo ni mwisho katika njia kutengua udhu. Tukuja kuondokea wal khamis ya tano inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.